Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kwa mshtuko kwamba Rais wa Urusi Putin hataki kubaki madarakani. Kauli hiyo ambayo ikulu ya White House imesema haikuwa imeandikwa kwenye hotuba yake. "Kwa ajili ya Mungu, mtu hawezi kubaki madarakani," alisema Biden wakati wa kuhitimisha ziara yake ya Ulaya akiwa kwenye jumba la kifalme huko Poland. Hoja ya rais ilikuwa kwamba Putin hawezi kuruhusiwa kutumia mamlaka juu ya majirani zake ama eneo. Rais Biden hakuwa akijadili uwezo wa Putin ndani ya nchi yake ya Urusi au mabadiliko ya serikali. Mstari aliosema Putin hawezi kubaki madarakani au kuwepo kwenye hotuba yake iliyotayarishwa na kuandikwa na afisa mmoja wa ikulu ya White House, ambaye pia maafisa wengine wa Marekani walisema hapo awali kwamba kumwondoa Putin madarakani haikuwa lengo lao. Na nukuu, "Kwetu sisi si kuhusu mabadiliko ya serikali, watu wa Urusi wanapaswa kuamua ni nani wanataka awaongoze," alisema waziri wa mambo ya nje Antony Blinken. Msemaji wa serikali ya Urusi amesema kauli hiyo ya Biden si sahihi, kwani maamuzi ya Putin kubaki madarakani yanapaswa kufanywa na watu wa Urusi. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo inahusu migogoro hapa, nikizungumza vita kati ya Urusi na Ukraine, lakini pia Marekani baada ya hotuba yake ambaye aliifanya. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembea hapo Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.